Na kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, mtume aliyetimilizwa na uongofu na dini hii ya Kiislamu, ili dini hii ipate kuwa mbele ya dini zingine zote, japokuwa hawatakuwa radhi makafiri na mshirikina. Alhamdulillah, mtume ambaye kwamba amekabidhiwa amana, ambaye kwamba amana hii ni amana ya Qur'ani, ambaye kwamba hii la raiba fi, haina shaka ndani yake, huda lilmuttaqin, na ni uongozi kwa mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, tukiwa katika jiji kuu la Nakuru, tukiwa katikati ya jiji katika maeneo ya stage, kwa lengo la kutafuta na kuongea na baadhi ya ndugu zetu kwa ajili ya kuwafikishia neno hili la Mwenyezi Mungu, neno la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, neno ambalo kwamba lau utatamka neno hili la ilaha illa Allah katika tamko lako la mwisho ukiwa katika sakarat, basi dakhala aljanna, basi Allah ameahidi mtu huyo ikiwa atatamka na ikhlasu, basi ataingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu mpendwa, unaituenzi na kutupenda kwa ajili ya Allah, na sisi pia vile vile tunakupenda kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo leo moja kwa moja tutembea katika sehemu hii na tuweze kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu hapa. Naona kuna mama hapa kula mahindi, nimsalimie kidogo. Dada, jambo, habari ya kushinda dada yangu?
Mzuri sana.
Waitwa nani dada?
Naoga.
Omongi na Mbiore na Kivono.
Niko salama kabisa. Mimi
Asante. Unatoka sehemu gani hapa Kenya? Kisii County, unatoka Keroka, unatoka kule Nyamira, unatoka sehemu gani?
Natoka Kuria.
Kuria, wewe Kuria.
Eh, mimi ni Mkuria.
Oh, asante. Basi na mimi ni Mkalenjin, natoka sehemu za kule Kipsigis, kule sehemu za Bomet County.
Wewe ni Muislamu.
Dini yangu Muislamu, kabila yangu mimi Kalenjin. Ni kama vile Mkristo kuna Mjaluo, kuna Mkisii, kuna Mkamba, si ni kweli?
Eh, ni sawa.
Hata sisi Waislamu tuna makabila yetu. Tuna makabila yetu kidogo ambapo kwamba makabila haya ndio makabila ambayo kwamba tunajivunia. Mtu anajivunia kabila lake, mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo dadangu, mimi ni Muislamu, wewe dini yako?
Mimi ni Mkristo halisi.
Mkristo halisi. Mkristo halisi ni kumaanisha nini? Hebu niambie.
Yaani mimi namuomba Mungu, simuombi Allah.
Oh, ala. Sasa basi hebu sikiza Qur'an inavyosema katika 17:110 Qur'ani, uweze kujua Allah ni nani, kwa maana umesema humuombi Mungu au unamuomba Mungu lakini humuombi Allah, si kweli?
Eh, Ara ni Mungu bado, lakini
Sasa hebu sikiza kidogo nikusomea 17, nasema 17:110 Al-Karim, Sura Bani Israil inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. 17:110 hapa 110 inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Yaani kumbe Mwenyezi Mungu ndio nani?
Ndio hala.
Allah. Kwa hivyo Allah ni jina ambalo kwamba jina la Kiarabu, ambapo kwamba jina hili la kumpokesha Mwenyezi Mungu halina wingi wala halina uchache.
Eh,
Uwezi unaweza kwa mfano ukisema Mungu kuna miungu.
miungu.
Si ni kweli?
Eh, kuna miungu.
Ukisema God kuna gods, yani zaidi ya mmoja.
Kuna mm,
Lakini Allah ni Mungu ambaye peke yake hana mshirika. Ushanielewa dadangu?
nimekuelewa.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunamwabudu Allah. Nyinyi mnamwabudu nani?
Tunamwabudu Mungu mmoja.
Sasa unaona
Hatuabudu miungu, tunaabudu Mungu mmoja. Hiyo ni jina ilikuwa ya Hara, lakini ikakuwa in short.
Okay.
Kwa Ukristo tunaitanga kwa wingi, lakini kwa Waislamu unaitanga kwa in short, kwa ufupi.
Kwa wingi. Ni short, ni kwa ufupi. Yaani kwa mfano songea kidogo. Yaani kuna kwa Kristo kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Na kweli?
Ni ukweli.
Sasa hebu kwa mfano nikisema Mungu Baba ni wangapi hao?
Ni jina moja tu, lakini linatumia mara tatu.
Alafu Mungu Mwana mara tatu. Jina moja lakini liko katika utatu mtakatifu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu wote ni wangapi?
Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini majina ni tatu ama nne.
Majina ni tatu. Majina tatu manne. Hebu nikusomee aya moja katika kitabu cha Qur'ani uweze kuangalia, je, Mungu anasemaje? Je, Mungu anataka kuwa zaidi ya moja au vipi? Tutaenda kwenye Qur'ani uweze kutizama na uweze kuangalia Mungu anakataza katika Qur'ani sura ya 5 aya 73 5:73 nasema 5:73 nasema bismillahir rahmanir rahim, nasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Na kama hawataacha haya wanayosema, kwa yakini itawakamata wale waendeleao na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizao. Yaani Mwenyezi Mungu anaahidi adhabu kali ambayo kwamba itapata watu ambao kwamba wanasema Mungu yuko katika nafsi tatu au Mungu ni watatu. Yaani kusema Mungu ameshirikiana na waungu wengine watatu.
Kwa maana Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Ni mmoja pekee yake.
Unaona eh?
Ni Mungu mmoja, sio wawili.
Sio wawili. Si ni kweli? Sasa unaona Qur'an imesema hivi kidogo, ndugu yangu, unaona kupitia upande, unaona kidogo. Kwa hivyo dadangu, unaona Qur'an imeelezea kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Hata wewe unajua Mungu ni mmoja. Unajua Mungu ni mmoja?
Ni moja.
Eh? Si watatu?
Hapana, Mungu ni mmoja tu.
Ni mmoja. Asante sana. Sasa dadangu,
Maandishi yangu
oh, najua naiona, siwezi rudi kabisa, nilikuwa nishaiona. Kwa hivyo dadangu, kwa ufupi ujumbe wa Mwenyezi Mungu tuliokuletea ni ujumbe wa la ilaha illallah, yaani hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa ningependa kukuuliza katika hawa waungu watatu ambao kwamba ni Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, umesema ni kitu kimoja. Je, wewe unaonaje wanaweza kuachana?
Hawezi achana, juu huyo ni Mungu mmoja, lakini alipewa hiyo majina tatu kwa sababu alimtoa mwana, alimtoa mwana
Hawezi kuachana, si ndio? Hebu shikilia, shikilia. Alimtoa nani? Oho. Akapewa majina mangapi?
akapewa majina matatu.
Okay. Sasa nani mwenye kumpa hayo majina matatu?
Sini hii Wakristo, tuseme sisi kama Wakristo lakini Mungu alimpa jina, wewe ndiye mwana.
Wa Kristo. Oh, si Mungu mwenyewe. Asante. Oh, wewe ndio mwana. Sasa hebu ni kimoja hapa. Hebu na Biblia kidogo hapa, na Biblia yangu japokuwa imezeeka lakini iko sawa bado, ina maandishi yake, agano ni ile ile.
Iko sawa, agano ni ile ile.
Sasa 17, naacha nisome kitabu cha 17:3 Yohana, inasema hivi. 17:3 Yohana. Mama kwa biashara, na Mungu abariki biashara yake, ajalie watu wanunue ndizi kabisa.
Amina, amen.
17:3 nasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukitaka kupata uzima wa milele, jambo la kwanza ujue Mungu ni wangapi?
Ni mmoja
Kwa nini? Wa pekee.
wa pekee,
Ukisikia pekee, kuna mwingine?
hakuna mwingine.
Okay, kwa hivyo hana mwana, hana baba, hana ndugu, si ni kweli? Kwa hivyo ni wa kipekee.
Ni wa kipekee
Na Yesu Kristo alitumwa na nani?
na Mungu
Oho, na yule anayetumwa na Mungu huitwa nani?
huitwa mwana ambaye jina yake ni Yesu Kristo.
Huitwa mwana. Okay, hebu nikuulize, Musa alitumwa na Mungu?
Musa alitumwa na Mungu wakati anaenda kuokoa Israeli.
Ndiyo, alitumwa na Mungu. Anakuwa mwana wa Mungu au mtume wa Mungu?
Sasa kwa Kikristo wacha niseme ni mtumwa
Mtumwa. Asante. Kumbe anayetumwa na Mungu anakuwa ni mtumwa wa nani?
wa Mungu na Mungu mwenyewe.
Na Yesu pia alitumwa na nani? Kwa hivyo anakuwa mtumwa wa nani pia yeye?
Yesu sio mtumwa. Yesu ni mwana, ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Kwa hivyo
Kuna tofauti ya utumwa na kuna tofauti ya kukua mwana.
Hebu nikuulize. Mamake Yesu anaitwaje? Mama Mary.
Anaitwa Meli.
Barikiwe sana. Barikiwe. Chukua ndizi kuja nao hapa. Anaitwa Mary, asante. Kwa hivyo Mariamu au Mary atakapomwona Yesu anamuitaje? Mariamu atakapomwona Yesu atamuita nani?
Atamuita mama.
Sasa Yesu anaita Mariamu mama, sawa? Na Mariamu atamuitaje Yesu?
Anamuita mama kwa kimwili.
Asante. Na Mariamu atamuitaje Yesu?
Atamuita mwanangu.
Oh, asante sana.
Lakini hiyo ni kwa kimwili. Lakini Yesu kumbuka, alitumwa na Roho Mtakatifu.
Hebu nikuulize, kwa kimwili na kwa kiroho?
Kwa kiroho mama Bikira atamuita mwanae kuwa ni mkuu, ni mtu aliyeletwa kama zawadi kwangu.
Mkuu. Okay. Hayo mambo yako ni mazuri, lakini hebu nifungue kitabu kimoja hapa. 27:45 Mathayo inasema tangu saa 6 hadi mpaka saa 9 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 hivi Yesu alipaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umenifanyaje?
Mbona umenifanyia hivi?
Umeniwacha.
Umenifanyia hivi ama umeniacha?
Kumbe nani wa...
Maana yake hiyo ni maana yake hiyo ni ile wakati alikuwa ajionesi kuwa yeye ni mshindi, bali alikuwa anathibitisha kuwa Mungu aliye mbinguni, mbona umeniacha? Na ile hali alikuwa anajua ametumwa kwa niaba ya Wakristo ama kwa niaba ya waliopotea, waliopotea.
Asante sana, asante. Wale waliopotea. Sasa ngoja kidogo, kuna kupata kifungu kimoja nikupatie kijana wangu akusalimie kidogo. Unaweza sasa tukuje tu hapa ndugu yangu. 17, wacha kusomea Luka 6:16.
Luka 6:16.
Luka 6:16 inasema hivi, 6:16 Luka inasema hivi, Luka 6 mstari wa 12 tena 12. Ikawa siku zile Yesu akaondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume, Simoni aitwaye Petro, Simoni aliyeitwa jina lake la pili Petro, Andrea nduguye na Yakobo, yani katika wanafunzi 12. Unaona bana? Kwa hivyo Yesu alikesha usiku kucha katika kumwomba nani?
Kumuomba Mungu wake, Baba yake.
Oh, Mungu wake. Kwa hivyo yeye anayo nani?
Anaye Baba, anaye Roho Mtakatifu, anaitwa Mungu mwenyewe, anaye Baba.
Alafu huyu anayemuomba anaitwaje? Kwa hivyo anayo nani?
Nani?
Anayo nani sasa?
Yesu alimuita Baba
Anayo. Anasema hivi, alikesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Nani anakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu?
ni Yesu
Anakesha katika kumuomba?
Mungu wake, Baba yake, kumuomba Baba.
Asante, asante, asante. Kwa hivyo ubarikiwe. Kwa hivyo Yesu anamuomba Mungu. Na wewe unamuomba nani?
Namuomba huyo huyo ye Mungu,
Kwa hivyo wewe pamoja na Yesu pamoja na mimi ni viumbe vya nani?
pia Mungu mwenyewe.
Asante sana. Ndio Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza ambaye kwamba ni baba yetu Adam kutokana na udongo, akafinyanga udongo. Mwanadamu wa pili alikuwa ni mwanamke, alitolewa katika ubavu mmoja wa baba yetu Adam.
Adamu pia ili awe msaidizi.
Mwanadamu wa tatu ni huyu ambaye kwamba ni Yesu. Kweli si kweli?
Ni ukweli.
Asante. Alizaliwa pasina baba, si kweli?
Ni ukweli.
Asante. Na mwanadamu wa jinsia nne ni mimi na wewe, si kweli?
Ukweli, sisi wawili ndio tuko na jinsia tofauti.
Lakini sote tuna jinsia tofauti, hata Yesu pia vile vile. Langu jambo, habari ya kazi?
Hapana, unajua Yesu ni mwili. Asante, nimeshukuru.
Ngoja kidogo kijana kusalimia kidogo tu hapa. Anaitwa Abubakar Mrebe, kusalimia kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Bakari Mribe na natoka eneo la Mombasa. Na wewe dadangu umesema unatoka wapi?
Natoka Kuria hapa Nakuru, nimekuja kikazi.
Oh, ni vizuri. Sisi tumekuja katika kueneza yani injili ya Mungu ama dini ya Mwenyezi Mungu.
Vizuri. Hapo tunashukuru kwa Mungu kwa sababu nyinyi ndio wale watumwa mlitumwa
Sisi tunachukua ule ujumbe uliokuja na manabii kufikisha kwa binadamu wenzetu, ili pale mahala ambapo sisi tutakuwa tumekosea tuweze kumregea Mwenyezi Mungu kwa pamoja, si ndio?
kwa pamoja. Ni ukweli,
Sasa dadangu, wewe pengine wewe unamfuata Yesu kweli?
mimi namfuata Yesu.
Yesu katika andiko kwenye Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kweli sio kweli?
Ni ukweli,
Sasa wakati Yesu amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu, alikuwa anamaanisha sisi tumkanyage ndio tuingie ufalme wa mbinguni, ama alikuwa anamaanisha nini?
alikuwa anamaanisha matendo yetu na maumbile yetu, jinsi tutakayoeneza Injili ama jinsi tutakaomshika Roho Mtakatifu.
Oh, kwa hivyo matendo yetu sisi
Matendo yetu sisi. Utaweza kuwa wewe ni Mkristo, lakini matendo yako hayakubaliani na hiyo Ukristo wako.
ni kweli. Sasa hapa ndo tunataka tuangalie matendo yetu sisi, pale tunamkusudia Yesu ndo amesema yeye ndo njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba, yani mtu haendi mbinguni ila kwa njia yake.
Kwa njia yake.
Sasa Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ndio tunakuja hapo.
Alikuwa anamaanisha hivi, yeye alitumwa na Mungu mwenyewe kututengenezea njia.
Oh, ni vizuri.
Alikufa kwa sababu yetu, alitupepea mizigo sisi.
Kwa hivyo wewe una imani kuwa Yesu kafa kwa ajili ya kukubebea dhambi, kweli sio kweli?
Ni ukweli.
Inamaanisha pengine mimi na wewe tungekuwa kweli hatuna nini?
Hatuna nini?
Hatuna dhambi, kwa kuwa Yesu ndo amefanya nini?
Ametuosea ile dhambi, ametuondolea ile magonjwa, ametuondolea ile ufukara, ametuondolea umasikini, ametuondolea
Hapa tunakuja kwenye dhambi, tunakuja kwenye dhambi. Hayo mambo mengine hasa, sikiza Biblia inasema nini? Hebu shika hapa kufungulia.
Manake umesema si Yesu amekuja kutubebea dhambi.
Naenda kuuza haki.
Ni sawa, andiko tu kidogo hapa ili tufahamishane. Waraka wa kwanza wa Yohana hapa, angalia waraka wa kwanza wa Yohana, hii ni ya watatu hapa, waraka wa kwanza wa Yohana hii hapa 1 mstari wake wa 8. Andiko linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Ona, na wewe unasema sisi hatuna dhambi kwa kuwa Yesu amefanya nini?
Amesha tumalizia dhambi.
Na hapa andiko lina
Yaani inamaanisha hivi, simaanishi ile dhambi ya kimwili, namaanisha yale mabaya yote yalikuwa yatupate, ndiyo Mwenyezi Mungu ametuondolea. Lakini sisi chini ya jua hakuna mtu mkamilifu.
Ni kweli, ni kweli hilo ni kweli.
Chini ya jua hakuna mtu mkamilifu. Utaweza sema umeokoka na ile hali kwa ploti, ukikutana na mlevi unaanza kusema huyu anakunywa, badala umwelekeze unasema huyu anakunywa.
Yeah.
Hiyo ni kumaanisha
Kwa hivyo kidogo kidogo, dadangu wewe, kwa sasa tumetoka kwengine, manake mara ya kwanza ulikuwa mnasema Yesu amekufa kwa kutuondolea dhambi zetu msalabani.
dhambi zetu ni kumaanisha
Sasa tulipoangalia pale tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
mwenyewe.
Sasa andiko lingine bado katika kauli yako kasema kuwa kuna kuokoka, kweli sio kweli?
Ni ukweli
Kwa hivyo kuna kuokoka, si ndio?
kuna kuokoka.
Oh, kwa hivyo kwa ufupi wewe umeokoka.
Kwa ufupi, mimi siwezi sema nimeokoka kwa sababu mimi huenda kanisani siku moja ama mbili.
Ni sawa, wajua kuna ile kauli pale, kuna ama wewe ama kuna watu wanasema wameokoka, kweli sio kweli?
Ni ukweli, wengi wanasema nimeokoka, namjua Yesu kama mwokozi wangu.
Na ni sawa. Na katika kuokoka, huyu yule mtu ambaye anasema ameokoka yuko mbinguni ama yuko duniani?
Yuko duniani hapa hapa chini ya jua.
Sasa sikiza Biblia bado inasema nini katika hiyo kauli ya kuokoka. Ukisikia mtu anasema ameokoka, sasa sikiza Biblia inasema nini? Isaya 26 mstari wake ni wa 18. Nadhani tuko pamoja. Hii inasema tumekuwa kana kwamba tumekuwa na mimba, tumekuwa kama kwamba tuko na utungu, tumekuwa kana kwamba tumesahau wokovu. Yaani upepo. Andiko hapa inasema, andiko hapa inasema
Sawa upepo. Ongea hiyo gari hapo. Wacha ikuje uongee hapo. Ongea hapo.
hapa andiko linasema, hapa andiko linamalizia linasema hatukufanya. Hapa linasema hatukufanya. Unaona hapa? Hatukufanya wokovu wowote dunia.